Kuhusu kutumia mfumo wa metric. Hapa kuna kitu inaitwa, kuna vipimo sanifu vya kimataifa. Hizi kwa Kiingereza SI units. Utatumia hizi kupima vitu kadhaa. Lakini sasa tuongee kuhusu kupima urefu. Acha tupime kupima urefu. Kupima urefu. Tunaulizwa utatumia nini kupima upana wa darasa, kidole chako, upana wa simu, urefu wa penseli. Umbali kati ya miji na urefu wa mjengo. Kwanza kuna kitu tunafaa kujikumbusha. Sentimita 1 ni milimita 10. Sentimita 10 ni sentimita 100 ni mita 1. Mita 1000 ni kilomita 1. Kwa hivyo ukianza kupima upana wa darasa ni mita kadhaa. Kwa hivyo utatumia mita. Utatumia nini kupima upana wa darasa? Utatumia mita. Utatumia nini kupima kidole chako? Unaweza tumia milimita au sentimita. Lakini milimita ni upana wa simu, milimita. Simu inakaa hivi. Upana, unapima upana wake. Upana hapa. Au kimo. Kimo cha hii. Urefu wa penseli sentimita. Umbali kati ya miji kilomita. Umeulizwa umbali kati ya mji wa tuseme Douala au Kisangani hadi Nairobi, Dar hadi Kinshasa au Dar hadi Ndindi. Urefu wa mjengo utatumia mita. Urefu wa kitabu, kipimo cha kimo cha kadi au upana ya kadi. Upana wa kadi itakuwa ni milimita 1 au sentimita 1. Upana wa kadi wa ni nyembamba sana, wa ni kitu nyembamba. Thin. Cards are very thin. Nyembamba, nyembamba. Nyembamba, wa nyembamba sana. Hapa. Kwa hivyo utatumia itakuwa ni milimita hii ama sentimita. Itakuwa ni milimita 1. Pima kadi yoyote. Itakuwa ni milimita 1 au chini ya hiyo. Haya, urefu wa kitabu itakuwa ni milimita 20 au sentimita 20. Urefu wa kitabu. Kitabu wa ndefu hata kuliko wa ndefu kama hii screen. Kwa hivyo itakuwa ni sentimita 20. Umbali kati ya shule na nyumbani itakuwa ni kilomita 1 au mita 1.
Itakuwa ni kilomita 1 au chini ya kilomita 1. Mahali kwingine barani, Kenya watu wanaita bara ushago, itakuwa ni kilomita, itakuwa ni zaidi ya kilomita 1 sana sana. Haya, hapa tunaambia Vuvi alisema alikimbia. Vuvi anasema alikimbia kama mita 50. Walipima wakapata alikimbia mita. Hii inamaanisha Vuvi ako sahihi, yuko sahihi. Tasema nini? Tasema ndio. Kwa nini? Tukipima, tukibadilisha makumi, tunaangalia hii nambari. Hii ni mita. Tunaangalia hii nambari. Itakuwa nini? Utapandisha, inamaanisha utapandisha hii nambari juu iwe 50, iwe mita. Kwa hivyo ndio yuko sahihi. Asanteni, leseni imeisha hapo.